Uliza mchungaji. Amina.
Tunaendelea kidogo kama dakika 5, naomba tuko 46 hapo, kama dakika 5 tuchangamke kidogo. Haleluya, haleluya! Wangapi wenye amani? Amina. Wakati huo kwaya zilete majina kwa mchungaji hapa, kwaya ambazo zimekuja pamoja na waimbaji binafsi walete majina hapa wakati tunaendelea hizo dakika 5, na Mungu awabariki. Amina. Twende. Haleluya! Hebu piga makofi kwa Bwana. Msalaba wa Yesu.
Vijana wa Yesu toka Mongo la Ndege wapo? Haya, karibuni kwa wimbo mmoja. Vijana wa Yesu wakimbie. Yes. Baada ya vijana wa Yesu, kijito cha Kerith Chanika watafuatia. Kama kuna kwaya tafadhali hujanipa jina, wahi na mafasi mapema, kimaliza hapo ratiba nyingine zitakuwa zinafuata. Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu. Kijito cha Kerith mko wapi? Kijito cha Kerith, baada ya kijito cha Kerith Temeke watafuatia. Kijito cha Kerith, baada ya kijito cha Kerith Temeke watafuatia.
Temeke, Temeke popote pale walipo, karibuni kwa wimbo. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya Temeke. Baada ya Temeke, Uzima Ukonga. Baada ya Temeke, Uzima Ukonga. Ongeza makofi tena kwa Bwana Yesu.
Ungewasha flash. Huo utoshi huu. Naona kama
Ungewasha flash. Siona hata mwanga mchache tu.
Mbona pati ndio vizuri?
Siona iko inakuwa tofauti na usiku. Umeona mwanga umeongezeka.
Of course kwa vitu vya karibu karibu.
Eh?
Of course kwa vitu vya karibu inakuwa inamulika vizuri.
Eh,
Kwa mbali inaonekana ina quality.
haina megapixel yake
Eh?
megapixel yake ukiona picha yake
Of course.
Fanya katika maisha yako. Uzima Ukonga, baada ya uzima Ukonga, Kiombo Vituka. Uzima Ukonga. Pigia Bwana Yesu. Mashemasi tafadhali, nyinyi watoka kwenye viti, naomba mnisaidie watoto wasikae kwenye viti, watu wazima kule nyuma wamesimama. Mashemasi popote pale mpo, mnisaidie watoto wasikae kwenye viti. Alafu jiografia ya mahali hapa, wengine inawezekana hawajawahi kufika.
Yeye ni mkuu. Jehova yeye ni mkuu, anastahili. Haleluya. Amen. Yeye ni mkuu. Yombo Vituka, baada ya Yombo Vituka, Betheli PHM Kigezi. Yombo Vituka, baada ya Yombo Vituka, PHM Kigezi, Betheli. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Yombo Vituka wako wapi? Haleluya.
Kigamboni tafadhali, popote walipo Kigamboni. Baada ya Kigamboni watamalizia wenyeji Revival Kiwalani. Baada ya Kigamboni.
Mchungaji mwenyeji wa mahali hapa pamoja na wachungaji wote wa zoni mliopo mahali hapa, viongozi wa idara, washirika wote wa mahali hapa na washirika wote wa zoni hii. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuwasalimu katika jina la Bwana Yesu. Ninamshukuru Mungu amenipa nafasi na kibali cha kufika mahali hapa kutokea Tabora. Majina yangu naitwa Mchungaji Yabes Adam, ni katibu wa jimbo la Tabora, nachunga kanisa la PHM Pentecostal Holiness Mission kule Tabora. Tabora wanawasalimu sana.
Amina.
Mungu awabariki.
Amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, huyu ni kiongozi wa jimbo kama alivyojitambulisha la Tabora, katibu, lakini pia amekuwa ni mchungaji, amekuja sasa kufungua kazi ya Mungu huku. Inawezekana akahama moja kwa moja akaja huku. Wakati nitakapokuwa natambulisha makanisa mtajua amefungua kanisa wapi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia nikiri kuna protocol imekosewa. Kwa kawaida huwa kwa hata kabla pengine mimi sijaanza kuwakaribisha na kuwatambulisha watu, huwa tunatakiwa tukaribishwe na mchungaji mwenyeji. Mchungaji, tuwie radhi. Karibu tukaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Protocol tena sitaki kuzungumza kwa sababu yeye akishasimama kuzungumza, mimi nitakiwa yeye amalize. Katiba yetu, akishafika kiongozi wako huwa mchungaji huna sauti, madhabahu inakuwa ya kwake, labda uwe na matangazo yako kanisani, lakini akifika kwenye mkutano kama huu siruhusiwi kuzungumza. Naomba endelee, ila nawakaribisha katika jina la Yesu.
Amina, amina. Tumekuwa tukifanya hivyo kila tunapofika, huwa tunapenda hata kama ni viongozi, huwa tunapenda mwenyeji atukaribishe. Ndio maana nimekiri kuwa tusamehe. Usijali. Asante sana. Ya, basi baada ya kuwatambua viongozi wetu wa juu, naweza nikaendelea sasa kutambulisha wachungaji waliopo, lakini naomba tufanye kitu kimoja kwa sababu ya kuokoa muda. Nitakapotaja kanisa atasimama na mchungaji. Nitataja hili ni kanisa fulani au kanisa fulani lisimame na mchungaji na watu wake watasimama, lakini pia na mama wachungaji. Kama mchungaji amefuatana na mama, na nitaomba na mama mchungaji asimame atupungie mkono. Bwana asifiwe sana. Amina. Kwa hiyo basi nianze moja kwa moja kuwakaribisha wachungaji wengine wametoa sababu. Nina wachungaji zaidi ya watatu au wanne wametoa udhuru. Tulikuwa tuwe na mchungaji Kitwika wa kanisa la Buza ambalo pengine nalo lingeonekana kama ni wageni, lakini tutaendelea kufahamiana wao. Miaka kama 8 hatukuwa nao, lakini baadaye wamerudi, tumeungana nao. Kwa hiyo ilikuwa tuwe na mchungaji Kitwika na watu wake kutoka kanisa la Buza, lakini bahati mbaya wamepata shida. Mama amesafiri, sasa mchungaji ameshindwa kuondoka kwa sababu ya nyumba, upweke wa nyumba. Ila nawasalimia, na pia aliniambia hata watu wake hawakuja. Sidhani kama kuna mtu aliyetoka kanisa la Buza kwa mchungaji Kitwika. Kama yupo basi anaweza kapunga hata mkono.
Hakuna. Sawa. Alitoa udhuru, lakini pia nimepokea udhuru kutoka kwa viongozi wangu wawili. Mweka hazina wetu Kidingi ameshindwa, amekosa nafasi, lakini watu wake wapo, nitawakaribisha, watatusalimia. Lakini pia mchungaji Chanika Kigeni, asimame mchungaji na mama mchungaji na washirika wake watupungie mkono. Karibu. Amina, Mungu awabariki. Nije na kanisa la Kigamboni, wasimame washirika, wasimame mchungaji, kama yupo mama mchungaji. Karibuni. Asante. Mungu awabariki. Naomba niwasimamishe watu wa Temeke wasimame. Nafikiri mchungaji na mama hawapo, naomba wasimame. Simameni. Aha, nilitambulishwa kuna kanisa lingine limeanza. Makanisa tunayo mengi sasa. Kanisa lingine liko Buza. Mnaita kwa wapi? Mnaita si Sigara. Yes, naomba msimame. Jamani, wa sigara wasimame. Hii ni sigara sehemu za Buza pia. Yeah. Mbona hamjasimama vizuri jamani? Simameni mpungie mkono. Simameni. Amen. Amen. Wengine hawakuja, najua wako wengi. Mungu awabariki sana. Okay? Naomba pia wasimame sasa wanaotoka kanisa la Mtoni Sabasaba. Mtoni Sabasaba. Ehe, nafikiri mama mchungaji na mchungaji hawakufika. Mungu awabariki. Naomba niwasimamishe kanisa ambalo wanatoka pia kiongozi huyu ambaye nilisema ametoka Tabora na yeye amefungua kazi ya Mungu. Mnapahitaji pale bwana? Inaitwaje? Wapi? Mtongani. Naomba msimame wote wawili pamoja na kiongozi wake. Yes. Naona na wao hawakupata nafasi ya kuja na washarika. Na naamini mkesha mwingine watakuja. Najua kuwaandaa, najua sisi wachungaji namna ya kuwaandaa washarika wakati fulani ni kazi kubwa kweli. Mpaka utangaze, uwahimize, jamani, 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 jamani. Kwa hiyo Mungu awabariki. Lakini naomba niwasimamishe wanaotoka Ukonga Uzima kwa makamu askofu. Wasimame, wapungie mikono. Amina. Mungu awabariki. Naomba niwasimamishe wanaotoka Chanika Taliano wasimame. Mchungaji wao ana udhuru. Amen. Mungu awabariki. Lakini naomba wasimame wanaotoka Chanika mwisho au Chanika mjini. Wasimame. Nimeona mchungaji, wasimame washirika, kama yupo mama mchungaji na mchungaji. Karibu. Hawajali. Wewe ndio umewawakilisha. Amina. Amina. Naomba wasimame wanaotoka Majohe. Sasa hivi mnaita wapi? Viwege kwa Mpemba. Simama. Amin. Hawa walikuwa Majohe. Sasa Mungu amewatendea muujiza, wamepata transfer wakakwenda Viwege kwa nani? Kwa Mpemba. Labda sasa tutaita Viwege kwa Mlokole. Tutaita baadaye Viwege kwa Mlokole. Amina. Mungu awabariki sana. Oh, sasa umekuja peke yako au kuna mwingine? Nimemwona mmoja. Simama bwana, kama unatoka Viwege kwa Mpemba. Unga mkono.
Siku njema. Pia usiku wa leo tutamwona Yesu akitembea katikati yetu. Sijawasikia mkisema amen. Kuna nini? Amen. Mwambie mwenzako leo tutamwona Yesu akitembea katikati yetu. Haleluya. Haleluya. Nichukue nafasi hii kuwashukuru mwangalizi pia sehemu, Mungu awabariki sana. Pia niwashukuru watumishi wa Mungu pale kutoka Tabora. Tunaheshimu mafuta yenu pia, Mungu awabariki sana. Karibu sana. Nafurahi kuona timu inaongezeka. Haleluya. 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 Nimefurahi kuona watumishi wa Mungu wote kwa pamoja kutoka makanisa mbalimbali. Mungu awabariki sana kwa mzigo na kwa moyo wa upendo wa kufika kwako. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Pia mwenyeji tunakushukuru kwa kutukaribisha. Ungesema kwamba hatusiruhusu, tusingeweza kuwepo. Lakini asante kwa sababu umeturuhusu tuendelee. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Lakini pia nitangaze tangazo moja la jimbo wachungaji, ili inahusu wachungaji. Tarehe 10. Tarehe 10 wachungaji kwa na maombi pale Alhamisi tarehe 9. Tarehe 10 wachungaji wote watakuwa na maombi pale Ubungo kwa kanisa letu pale. Sawa sawa. Tarehe 10. Kwa hiyo mkumbuke kuanzia saa 4 Haleluya. Haleluya. Leo umenibariki sana waimbaji sana kwa kuimba vizuri, meimba. Tumefurahi kuona tumeponywa kwenye mioyo yetu. Mwimbaji wa kwanza, kwaya ya kwanza iliimba majaribu ni mtaji. Taji wanapewa wanaoshinda. Wakristo wengi wanataka kudandia dandia, wavivu kuomba, wavivu kusoma neno la Mungu, lakini kwenye kuimba ni mafundi sana. Kwenye kuimba ni mafundi sana. Ndio maana ukifika mahali kwenye neno la Mungu, kama kuna allergy, yaani kama kuna watu wana allergy ya neno, lakini kwenye kuimba hasinzii hata mtu huyu. Nikagundua kumbe na shetani huwa anaimba hasinziaji. Lakini ukitaka kumkamata uwe shetani pia huwa hasinzii wakati mahubiri yanaendelea, shetani hasinzii kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu nikimwachia huyu lazima atanipiga. Kwa hiyo yuko makini sana kuhakikisha kabisa kuwalaza usingizi ili usipate neno la Mungu. Lakini kwenye uimbaji uliimba vizuri sana, kaimba mpaka jasho, lakini kwenye neno Bwana, mwambie mwenzako kwenye neno, mwambie tena kwenye neno uwe makini sana, mwambie uwe makini, shetani si akakulaza usingizi. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako ondoa allergy, mwambie tena ondoa allergy. Aya, mtu wa pili aliimba hapa Yesu akiwa chomboni. Kwa nyingine ikaimba Yesu akiwa chomboni. Haleluya. Unaimba, unapoimba kile unachokiimba tuone unakiishi wewe. Narudia tena, kuna wengine hapo wameshanuna tayari. Usituletee ujumbe ambao wewe hauishi. Maana kuna wengi wanaimba lakini hawaishi yale wanayoyaimba.
Ukipata shida wewe muite Yesu, yeye mwenyewe amwiti. Unapopitia magumu wewe muite Yesu. Huyo huyo anayeimba anapitia magumu, lakini tunaona ni manunguniko. Anamejaa manunguniko tena. Sasa unatuimbia kitu gani? Nataka uwe barua. Haleluya. Haleluya. Kumbuka mimi ni mhubiri, si ndio? Alafu naona kwamba ninahubiri nasema usiibe, alafu mwenyewe naiba. Ninahubiri nini? Afadhali niache kazi ya kuhubiri. Haleluya. Niliona mtu mmoja kwenye redio anahubiri. Alafu nikapata namba yake. Ni mhubiri, niita mtume, niita mhubiri. Nikamwambia wewe kuanzia leo kazi huna. Nikamwambia wewe kuanzia kufuta kazi, kazi utakuwa huna kuanzia sasa. Haleluya. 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 Kaambia afadhali uende ukapange genge sokoni kule. Ukapange nyanya na nini ukauze. Lakini sio kuhubiri injili. Wewe ufanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu alikuwa anaongea kitu ambacho hakiishi, namfahamu. Haleluya. Anahubiri kitu ambacho sicho. Kaambia wewe nakusafisha kazi. Wewe ni kiui tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tangu hapo sikumsikia tena redioni akihubiri. Sijajua kama ameenda kuuza nyanya kweli. Haleluya. Unajua kuna watu wengine lazima tuwaonye mapema. Kuna watu wengine lazima tuwaonye mapema. Sawa sawa eh? Haleluya. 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 Useme uongo, wewe mwenyewe ndio wa kwanza kusema uongo. Jamani, usichelewe kanisani. Wewe mwenyewe unayesema usichelewe kanisani, wewe mwenyewe unachelewa. Amen. Na faida gani? Unatuambia nini? Mwambie mwenzako jihadhari, kaa chonjo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Wengine wakaimba hapa, nafsi yangu muhimidi Bwana. Tumikieni Bwana kwa furaha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tumikie Mungu kwa nini? Kwa furaha, lakini ukiwa safi rohoni. Haleluya. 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 Wengine wakaimba, nimeliweka tumaini langu kwa Bwana. Haleluya. Nimeliweka tumaini langu nani? Kwa Bwana. Lakini ukitazama pia, nikisema kwamba unachokisema ndicho nakisi. Ukitazama huyu mtu kwamba tayari kwamba tumaini lake, je, kweli ameweka kwa Bwana? Sio kwenye pesa. Sio kwa mtu. Tusiimbe kuimba kwa udanganyifu. Haleluya. Ukiimbe kile unachokiishi, narudia tena, come on. Haleluya. Haleluya. Waimbaji, haleluya. Lazima tuwekane sawa. Jamani, si mahubiri ya Mungu amenihubiria mimi hapa, nimekaa pale mnanihubiria mwanzo mwisho. Mmenihubiria pale, nimekaa pale mmenihubiria mwanzo mwisho. Na mimi napokea cha kwangu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amen. Jamani, amen. Alafu wengine wameimba hapo, ufalme wa Mungu unatoka na wenye nguvu ndio wanaouteka. Mwenye kufunga afunge sana, mwenye kuomba aombe sana, mwenye kutoa atoe sana. Haleluya. Haleluya. Mwenye kuhubiri hubiri sana. Amen. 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 Lakini ufanye hivyo tukuone na wewe unafanya hayo. Umeanza kunikasirikia eh? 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 Jamani, umeanza kunikasirikia? Huu sio wakati wa kukata tamaa. Nimeambia hapo huu sio wakati wa kukata tamaa. Mwambie mwenzako huu sio wakati wa kukata tamaa. Usiwe na mashaka. Usiwe na mashaka. Uliye naye ni mkuu sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mwisho akawa umemaliza na yeye, mtu apigie makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Hebu andika hapo mpango wa Mungu. Andika mpango wa Mungu kwa ajili yangu. Mpango wa Mungu kwa ajili yangu.
Wa Mungu kwa ajili yako. Baba, asante kwa kibali chako hiki. Asante kwa neema ambayo umetupa. Asante kwa baraka ambazo umetupa. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa nafasi hii. Naomba Roho Mtakatifu utuongoze sasa, utufundishe, utuelekeze, utuonye, utukemee. Tuko tayari kuonywa, tuko tayari kukemewa, tuko tayari kujengwa. Roho Mtakatifu, asante kwa unakwenda kuyafanya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Okay, mpango wa Mungu au mawazo ya Mungu kwangu au mawazo ya Mungu kwako. Sasa mawazo ya Mungu ni mpango au ni mipango anayoipanga kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Yeremia 29 mstari 11. Yeremia 29. Yeremia. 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 Mtu mmoja aliyepata anaweza kusoma. Yeremia. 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 Umefika hapo au ni 29:11?
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Safi.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi,
asema Bwana,
asema Bwana,
ni mawazo ya amani,
ni mawazo ya amani,
wala si ya mabaya,
wala si ya mabaya.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi. Mawazo maana yake mipango. Hebu sema mawazo maana yake mipango.
Mawazo manake mipango.
Tena?
Mawazo manake mipango.
Aha. Kuna mipango ambayo wewe unapanga na kuna mipango ambayo Mungu anafanya nini? Anapanga. Lakini mawazo yake ni kwamba ni mipango mikakati ambayo Mungu ameweka kwa ajili yako tu, ili kwamba akufanikishe kila eneo unalohitaji. Kila eneo. Na Mungu anatuwazia mema kwa kila siku. Na kwa sababu anatuwazia mema kila siku, wewe na mimi tunatakiwa tujiwazie kama Mungu anavyotuwazia. Ukiwaza kama Mungu anavyokuwazia, swala la wewe kufanikiwa kiroho na kiuchumi ni kazi rahisi sana. Ni kazi nyepesi sana. Sio kazi ngumu. Kwa sababu Mungu ana mipango mizuri na wewe. Ndio maana anasema mawazo, anazungumza hapa, anasema mawazo ya mawazo, nimesema ni mipango. Na kwa sababu ni mipango mizuri na wewe, kwa hiyo nini Mungu anataka kwako? Kwa sababu anataka uwaze kama yeye anavyowaza. Yesu makofi basi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona pale Mungu anasema hapo mwanzo aliziumba mbingu na nchi. Hiyo ni mipango yake. Ndio maana pale kuna kitu kinaitwa wekeza. Alianza kuwekeza mipango, mikakati. Akajaribu kuwekeza pale, akawekeza, akawekeza, alafu baadaye ndio anamuumba mtu sasa. Baada ya kukamilisha mipango yake yote, ndio akamweka pale kwenye bustani ili apate kula na kunywa na kustawi. Tangu mwanzo Mungu hakuumba mtu maskini. Hayupo aliyeumbwa mtu awe maskini. Na wala Mungu hakuweka matabaka mawili katika uumbaji wake. Haleluya. Haleluya. Hakuweka maskini na matajiri.
Umaskini umekuja baada ya dhambi, baada ya anguko, baada ya mipango ya shetani na mwanadamu, akaharibu ile mipango yake. Kwa hiyo ndio maana dhambi ikaingia pale. Ilipoingia dhambi ikavuruga ule mpango mkakati wa Mungu kwa mwanadamu. Haleluya. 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 Kwa hiyo ndani yako ndio maana hakuna kitu kinachoitwa roho ya umaskini ndani. Haipo hiyo kitu ndani. Hukuumbwa na roho ya umaskini. Hukuumbwa ndani yako hali ya kufeli. Hukuumbwa katika hali ya kuonewa ndani yako. Hapana. Uliumbwa katika hali ya kutawala na kumiliki kwa jina la Yesu. Kuna mwingine anaweza kusema kwamba mbona Biblia inasema Mungu aliweka matajiri na maskini. Hiyo tangu mwanzo haikuwa hivyo. Tangu mwanzo haikuwa. Soma Biblia kama unajua. Haikuwa hivyo. Kwa hiyo mipango yake Mungu ni kwamba sisi tupate raha mwanzo mpaka mwisho. Na hili Yesu analithibitisha akasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo.
Nina